Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Moja kati ya stori ambazo zina make headline katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na stori za mashoga. Ushoga ni moja kati ya kitu ambacho kinapingwa na nchi nyingi sana za bara la Afrika ama nchi za watu weusi. Tukijikumbusha kwamba ushoga ni mmoja kati ya vitu ambavyo viliweza kuanzia katika bara la Ulaya na hatimaye wakaja wakatusilimisha baadhi ya Waafrika na baadhi ya nchi ili waweze kupata misaada na kuweza kujikimu, kwa sababu ni nchi maskini na ni nchi ambazo hazijaendelea, zinahitaji misaada. Kwa wakawa wana sheria moja kwamba kila nchi ambayo inahitaji kupewa msaada huo ama nchi ambayo inahitaji kupata msaada kutoka katika nchi hizo kubwa zilizoweza kuendelea, ni lazima waweze kufanya vitu ambavyo wanavihitaji wao, ambavyo sio vitu vizuri kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu ama matakwa ya kila mtu ama kila binadamu. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya mbinu pekee ya kuweza kueneza ushoga duniani, na hatimaye ushoga ukaweza kuenea kwa kiasi kikubwa sana duniani. Na hiyo ndio ilikuwa mbinu pekee ambayo iliweza kupelekea ushoga kuweza kuenea kwa kiasi kikubwa sana duniani. Lakini kuna baadhi ya nchi ziliweza kuingiwa na tabia ya ushoga kwa kiasi kikubwa, nchi zingine hazikuweza kuingiwa. Kuna baadhi ya nchi zingine zinapinga vikali tabia za ushoga, lakini pia nchi zingine nyingi ambazo zimekuwa zikichukulia kitendo hichi kama ni chachu ya mafanikio na ni laana kwa Mwenyezi Mungu na kwa binadamu yeyote ambaye atajihusisha na shughuli hizo. Kwa hiyo imekuwa ni furaha sana baada ya kukuta viongozi wetu wa nchi nyingi za Afrika wamekuwa wanapinga vita ama wanapiga vita sana tabia hizo za ushoga. Tanzania ni moja kati ya nchi iliweza kupata na rumors za baadhi ya celebrities kujihusisha na tabia za ushoga ambao walishawahi kutajwa, maybe inaweza ikawa ni rumors, hatuna uhakika kamili, lakini wao waliweza kukanusha. Hapo nyuma kulikuwa kuna sakata la mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye alipiga vita sana tabia za ushoga, na hatimaye mambo mengi sana yakaweza kufichuka, mambo mengi sana yakawekwa wazi, mambo mengi yakawekwa bayana kuhusiana na tabia hizo za ushoga. Kuna baadhi ya watu waliweza kuwa mentioned ama waliweza kutajwa, lakini leo nakuletea mmoja kati ya story. Ni story ya kipekee, ni story ambayo inamuhusu kijana mmoja kutokea katika nchi ya Nigeria. Nazungumzia Nigeria plus 234, yani jumlisha 234 kama inavyokwenda kwa kodi zao. Kijana huyu alikuwa ni kijana mdogo ama kijana aliyezaliwa mnamo mwaka 1992 na hatimaye akaanza kujihusisha na tabia za ushoga. Lakini taifa lake ni kijana wa taifa la Nigeria. Nikizungumzia hivyo nazungumzia ni kijana Mnigeria ambaye kijana huyu hawezi kumfahamu ama ambao hawajaweza kupata kumfahamu. Amesha kucheza movie moja inaitwa Ojulage Obirin. Ni movie moja ambayo imeaktiwa kwa mandhari ya Kinigeria ama ni movie iliyoweza kuaktiwa katika nchi ya Nigeria. Licha ya kijana huyu kuweza kufanya tabia zote hizo ambazo hazimpendezi Mwenyezi Mungu ama ni tabia ambazo zinakiukwa na ama kufanya tabia ambazo ziko nje ya matakwa ya binadamu, lakini shoga huyu sifa nyingine ni shoga msomi ambaye alipata elimu yake ya sekondari mpaka elimu ya chuo katika chuo kimoja kinafahamika kwa jina la Kings kilichopo huko nchini Lagos. Lakini mnamo mwaka 2019, ilikuwa ni Mei 2019, Bobrisky aliweza kukubali kuitika kama mwanamke baada ya kupata maoni mengi kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuaminisha watu kwamba yeye ni mwanamke na kutumia ile alama ya uwakilishi wa mwanamke. Lakini watu wengi kitu ambacho walishangazwa nacho ni baada ya yeye kujibadilisha jinsia yake na hatimaye kuwa na muonekano wa kike ama kuonekana kama mwanamke. Ni jambo ambalo liliwashtua watu wengi, ni jambo ambalo watu wengi waliweza kuliongea, ni jambo ambalo liliweza kumfanya jamii mtenge. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba katika kila kizuri kuna kibaya, lakini pia katika kila kibaya kuna kizuri. Licha ya watu wengi kuweza kukataa ama kuzipinga tabia ambazo wanazifanya, aliweza kuwagawa mashabiki, ambapo aliwagawa katika usawa. Aliweza kuvunja rekodi mnamo Mei mwaka 2019 baada ya kuwagawa mashabiki zake, na hatimaye jumla ya idadi nzima ya watu ambao wanamkubali kupitia akaunti yake ya Instagram ikawa ni nusu na wasiomkubali. Kwa watu ambao wanamkubali na watu wasiomkubali wakawa wapo sawa sawa. Na ishu ya kipekee ambayo iliweza kumpa umaarufu zaidi bara la Afrika ni kuhusiana na yeye kuwa mmoja kati ya watu ambao waliweza kuorodheshwa kama ni mmoja kati ya mashoga matajiri huko nchini Nigeria. Jina lake kamili anaitwa Bobrisky, ambao ndilo jina ambalo anaweza kufahamika, ambalo unaweza kulipata katika mitandao yake ya kijamii. Lakini shoga huyu ni maarufu kutokea pande za Nigeria kama ambavyo nimeweza kukuambia. Anafahamika jina kamili Idris Okuneye, lakini jina maarufu ambalo anafahamika ni Bobrisky, ambalo ndio jina ambalo analitumia, na hili ndio jina maarufu ambalo limeweza kumfanya aweze kufahamika Afrika na duniani kiujumla.
Lakini pia unaambiwa pia yeye ndiye star shoga aliamua kujiweka wazi nchini kwao na kuvaa na kuishi kama mwanamke kwa kuvaa mawigi, kwa kufanya makeup, kwa kujipaka lipstick, kwa kufanya kila kitu wanachokifanya wanawake, na hatimaye inasadikika kufanya hivyo vitu vyote imeweza kumpelekea yeye kuwa na muonekano tofauti, na hatimaye kwa asilimia zingine anaweza kuwazidi uzuri hata wanawake baada ya kujirekebisha sura yake na kujitoa uhalisia wake na kujifanya kuwa mwanamke ama muonekano nadhifu, kuwa ni mtu mwenye muonekano mzuri, kuwa ni mtu mwenye muonekano wa gharama. Lakini pia unaambiwa hutumia mamilioni ya pesa kujilemba na kujimaintain muonekano wake ili kuweza kuwa na muonekano ule ule kama binti anayeita, ama muonekano mzuri ambao unaweza kumfanya mtu yoyote yule ambaye anapenda watu wanaozifanya tabia hizo waweze kuvutiwa naye. Lakini shoga huyo ambaye pia ni rafiki wa mwigizaji mkongwe Tonto Dikeh amekuwa akivutia watu mbalimbali. Amekuwa akivutia watu mbalimbali kwa umahiri wake wa kujilemba na kuishi maisha expensive. Pengine inatajwa kuwa ni moja kati ya mastaa ama ni moja kati ya watu wanaoishi maisha expensive nje ya mastaa wote waliopo Nigeria. Kwa pengine watu wanadai ni moja kati ya mtu ama ni moja kati ya star ambaye anaishi maisha expensive kuliko mtu yoyote katika nchi hiyo. Lakini Bobrisky anajihusisha na biashara ya vipodozi ambayo anadai ndiyo inayompa utajiri wa kutisha mpaka sasa. Ingawa hata yeye mwenyewe pia alishawahi kufunguka na kusema kwamba kulikuwa kuna rumors nyingi, kulikuwa kuna habari nyingi sana ambazo zinavuma mitandaoni. Lakini yeye pia alishawahi kufunguka na kusema kwamba na kuweza kuzungumza mara kwa mara kwamba yeye anatoka na mapolitician, yani wanasiasa na watu wazito wenye pesa zao nchini humo Nigeria, ambao pia wanampa jeuri ya kuishi kifahari. Kwa hiyo hii ni moja kati ya story ya shoga huyu ambaye niweza kudondosha leo moja kwa moja. Ni shoga ambaye anaishi maisha expensive, ni shoga ambaye ameamua kujiweka wazi, ni shoga ambaye ameamua kujitangaza, ni shoga ambaye ameamua kubadilisha muonekano wake wa kiume na hatimaye kujipa muonekano usio wake ama kujipa muonekano wa gharama sana. Kibongobongo sijajua tunaweza tukamfananisha na msanii gani. Kiukweli amekuwa ni mtu ambaye ana muonekano wa hatari ama muonekano wa kushangaza sana. Ukimwangalia hivi ghafla ukikutana naye, kwa wanaume wenye mate lazima utajikuta unachukua namba. Kwa unaambiwa yeye ameweza kufanikiwa kujibadilisha kuanzia sura, muonekano wake mpaka sauti. Kwa hiyo ni moja kati ya sifa ya kipekee ambayo imeweza kumfanya kuwa ni shoga maarufu na ni shoga tajiri zaidi, kuwa ni shoga tajiri zaidi katika bara la Afrika. Ni hayo tu ambayo leo nimekuletea moja kwa moja katika Zaleo TV. Usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tunakuletea kila siku. Na hii ni Zaleo TV. Hatuna la ziada, tunakutakia siku njema. Enjoy your weekend.